Unaweza kuniambia kwa nini jana rafiki yangu alikuwa anakutazama sana?
Sasa swala hilo rafiki yako unitazama mimi na linanihusu nini? Mimi sijui. Ungemuuliza yeye kwa nini ananitazama. Mimi sijui, kwa simfahamu yule binti, ndio mara ya kwanza namuona hapa.
Eti eh?
Sasa unahisi nini? Unahisi kwamba mimi namfahamu yule binti?
Hamna.
Mimi simjui.
Sawa. Alafu mimi nimekuita kwa lengo moja tu. Moja.
Mm.
Matutu, mimi na mimba yako.
Yaani sijasikia una mimba yangu?
Na mimba yako.
Zura, mimi sio chizi. Sawa? Yaani umezurura pa kuzurura huko, mimi tujaona muda gani? Sasa unakuja from nowhere Matutu na mimba yako. Wewe chizi wewe. Sikiliza wewe, sikiliza. Hiyo mimba tafuta mtu wa kumpa na sio mimi. Sio unanielewa?
Hivyo unajielewa? Nimepishana na wanaume wangapi nikashindwa kuambia kama nina mimba yako?
Yaani sio na mimba yako Zuhura. Hivi wewe binti mbona kama una chembechembe za uchawi? Na wewe unatafuta mimi kuniua. Basi chukua hata kisu nichomo nimalize kama upendi kuniona duniani. Mbona kila siku unaniwekea drama mpya Zuhura? Hebu angalia maisha ambayo ninayo hapa ninavyoishi. Kama mpumbavu, kama chizi sina thamani. Sasa unakuja kuniambia una mimba, naipeleka wapi mimi hiyo mimba? Nalea vipi hiyo mimba mimi?
Nisikilize. Utakachokula wewe ndio mtoto wangu atakula hicho hicho.
Hapana Zuhura, mimi siwezi kukubaliana na hicho kitu. Mimi naelewa masuala hayo Zuhura, hebu nisikilize tafadhali, nakuomba. Hebu nisikilize, naomba hiyo mimba tukatoe. Tafadhali, naomba tukatoe, nitahangaika kwa gharama yoyote vile, nitakopa, nitaiba, nitanyang'anya. Nitafute pesa tukatoe huo ujauzito. Mimi siwezi Zuhura.
Hivi wewe unajielewa? Unachokiongea unakitambua? Mimi nikatoe mimba. Sasa nisikilize. Mimba sitoi.
Nisikilize, mimi niko timamu Zuhura. Na kama hutaki kuelewa ninachokisema, hiyo mimba mpe Masudi. Simpa kwenye mahusiano nyinyi.
Nisikilize.
Utampa mimba Masudi. Sina discussion nyingine.
Mimba sitoi na mimba ni ya kwako. Kumpa yaani siwezi kumpa mtoto wangu baba asiye baba yake. Mimba sitoi.
Ah, Mula bwana, mimi nimechoka.
Sasa umechoka nini jamani, tumezunguka dakika 2. Mbona tabia mbaya?
Nimeshasema nimechoka.
Sasa umechoka nini dakika 2 tuzunguke zunguke jamani, tuishie hata pale.
Nimechoka kutembea.
Yaani tumetembea dakika 2 hizo hapo mpaka hapo sasa hivi ushachoka jamani.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Sasa uniambie nini jamani? Kumsaidia tu kumtafuta kakaangu umekataa. Sawa. Niambie.
Mimi nimevutiwa sana na kaka yako.
Hi, wewe unampenda mimi? Wewe unampenda kakaangu mimi? Hivi una akili wewe?
Vipi, kwani sifai?
Ah, nakuuliza una akili labda yani kwa sababu gani? Yaani kakaangu umemuona siku ile moja tena ukumbuke kasi kumbe umesimama na mambo yako sasa hivi unampenda kakaangu. Hivi una akili wewe? Eh? Kwa mambo yako unafanya ununi wako na sana sana zako unataka kumnanilia kakaangu, si ndio? Eh? Haya, nenda mkao miguu inakuuma. Sije ukanichefua mimi hapa.
Matutu, mbona umelala hapa?
Hamna uchovu tu, nimechoka.
Pole.
Asante sana.
Hivi umekula kweli?
Kula muda wangu bado ndo nilikuwa natafuta tafuta machupa nikauze baadaye niweze kununua chakula. Kwa hiyo chakula baadaye usijali.
Okay, mimi na kitu kidogo tu nataka ule. Sawa.
Tashukuru.
Hivi una date na Zura?
Hapana, hapana. Ya. Zuhura ni shemeji yangu na mwanaume wake ndio yule ambaye kapita pale.
Sawa.
Alafu
Leo nimekutana na dada yako.
Nani Mwila?
Ya Mwila. Anakutafuta.
Hebu nisikilize tafadhali. Naomba usimwambie Mwila chochote kile kuhusu mimi. Kwanza usimwambie kama unapajua ninapoishi tafadhali, nakuomba sana. Ah. Naomba niende nikatafute machupa. Tutaonana wakati mwingine.
Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani au kichwani yamemkuta maruani, mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea. Anazidi kunikandamiza mama, kila siku zinavyosogea. Analala huko huko, siku nyingine arudi asikini kiongea. Sijui kanifanya nini, ila anachona nakaribia kufa, mana ndoto mbaya usoni mwangu kumeshatoka nyufa, nazeeka mimi kabla ya umri wangu, hazinitoshi ananiongezea majukumu.
Salome, mbona unatoka machozi? Salome, mbona unalia? Okay, anyway, najua nimekukosea asubuhi na sio kwamba ilikuwa dhumuni langu, ila ni hasira tu mpenzi wangu zimenisukuma mimi mpaka nikaongea vitu kama vile, na unajua ni jinsi gani ambavyo nakupenda. Kwa mimi ulivyokuwa hujalala usiku nilijisikia vibaya, nikajikuta nimechukua maamuzi na kuongea vitu ambavyo wewe hukuvipenda. Naomba unisamehe mpenzi wangu. Salome, sinaongea nawe, mbona unijibu? Salome, najua nimekukwaza. Mimi ni binadamu na mapungufu yangu, lakini sio makusudio yangu mpenzi wangu. Ni hasira tu na wivu ndio vinituma mimi kufanya hivyo, na unajua fika mimi ninavyokupenda. Kwa kuna wakati mimi najikuta nakuwa na wivu mpaka nakuwa naongea vitu ambavyo vinakuchukiza. Please, naomba unisamehe Salome. Salome, ungenijibu basi hata nikaelewa basi kitu gani ambacho una feel kwenye moyo wako. Ni kitu gani ambacho kinakukwaza zaidi uweze kuniambia. Nikuombe msamaha. Lakini unavolia na kutoa machozi unazidi kunipa simanzi moyoni. Salome, nakupenda mwenzio, na ndio maana nilifanya vile. Na ndio maana mimi niko tayari kwa kitu chochote, lakini sio kukukosa wewe Salome, nakupenda sana. Please, naomba unisamehe.
Masudi,
Naam.
natamani siku moja uje kutambua mimi ni nani.
Kuna mangapi alifanya kaona, meseji za wapenzi wake nilisoma, nikajikaza kujifanya sijaona.
Wewe si Salome?
Ona ona, bado mapenzi nilimwonyesha mbona, ingawa yaliniumiza kinoma, kuna wakati nililia akiona. Eti kanichoka, anitaki tena.
Dada, samahani.
Abe, bila samani.
Mambo.
Poa vipi?
Kuna ndugu yangu namtafuta. Huyu hapa. Unamfahamu?
Simfahamu.
Oh, okay, asante kwa kunisikiliza eh.
Sijai.
Ah, baadaye.
Ila samani,
Eh. Bila samahani niambie.
ni nani yako?
Ni kaka yangu, yani kaanza yeye nikafuata mimi.
Una uhakika?
Yeah. Ni kaka yangu eh.
Kweli?
Na wiki ya pili namtafuta.
Sawa, nifuate.
Sijui kanipeleka polisi.
Wewe umesema kakako?
Ndio.
Nifuate.
Haina shida.